Wanaoishi na ulemavu kutoka kaunti hiyo ya Kajiado wamelalamika kuwa kwa kukosa mwakilishi katika bunge la kaunti. Wakazi hao wanaitaka serikali ya kaunti kutimiza ombi lao la kutaka kujumuishwa katika bunge hilo.
Watu wanaoishi na ulemavu Kajiado wameitaka serikali ya kaunti kuwajumuisha katika bunge la kaunti hiyo. Wakazi hao wamewasilisha malalamishi yao kwa vyama vya kisiasa wakidai uteuzi wa mwakilishi wao bado haujafanywa.
We have no representative of persons with disabilities. We feel we are discriminated. We feel that that action must be reversed because no matter the time that it will take, we will do all that it takes for us to also be given representation in the assembly.
Wakazi hao wanapigania uwakilishaji bungeni huku wakihofia kusahaulika na mahitaji yao kutotimizwa.
We are calling upon the leadership of IEBC together with the leadership of political parties to ensure that, like it has been there before, we get a male and a female representative in the assembly to represent our matters because there will be nothing for us without us. We also feel that if we are not on the table, we will not want to be in the menu.
Mwenyekiti wa chama cha watu wanaoishi na ulemavu Samson Tipape amesema kuwa watawasilisha malalamishi yao kotini ili haki itendeke.
So in this case, we have put a case in the court and we will pursue it to the bitter end to ensure that we get justice because we feel that we have not been given justice.
Grace Mureithi, Runinga ya Look Up.